Naam, nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Hii ni Morning Trumpet. Sofia Kirumanga amekuwa nawe kuanzia pale alfajiri saa 12 na sasa uko nami Faraja Sendegeya kwa ajili ya kukuletea mada ya siku, na nikushukuru sana kwa kuendelea kubaki nasi in Morning Trumpet. Shukrani kwa timu nzima ambayo inahakikisha haya yote na kufikia sawa. Septemba 27 huwa ni siku ya utalii duniani, na hapa studio tumewaalika vijana kutoka asasi pendwa, wenyewe wanasema ni asasi pendwa ya Umoja wa Mataifa YUNA, ambao wanashiriki harakati hizi za masuala ya utalii na wanashiriki pia katika maadhimisho hayo. Emilia Kitambara, karibu sana.
Asante.
Huyu ni mratibu wa maandalizi ya maadhimisho ya siku ya utalii, lakini pia ameambatana na Ali Mwanzola. Karibuni sana. Naam, sijui nianzie kwa nani. Utalii kwenu maana yake nini, Emilia?
Utalii mimi ninavyochukulia ni kama kuangalia vivutio tofauti. Naweza kaangalia vivutio vya wanyama, vivutio vya historia zamani za kale, au mambo ambavyo wanafanya wananchi kwa ajili ya kudumisha ile tamaduni yetu ya zamani.
Sawa. YUNA ni taasisi ya Umoja wa Mataifa.
Ndio.
Najaribu kutafuta uhusiano wa kwa nini swala la utalii linawavuta kushiriki.
Sisi YUNA tuna matawi mawili. Tuna UNCTN na UNC. UNC ni kwa ajili ya wanafunzi wa vyuoni. Hivyo basi katika program za wanafunzi wa vyuoni UNC kila mwaka inaadhimisha siku ya utalii duniani ambayo ni tarehe 27. So katika kila mwaka sisi pamoja na wadau wetu mbalimbali wanatusapoti ili kwa ajili ya kuadhimisha siku hii ya utalii duniani.
Si vibaya tu kuwakumbusha watazamaji wetu YUNA hasa ni nini?
Yes. YUNA ni kwa kirefu ni Youth of United Nations Association. Ni asasi ya vijana wa Umoja wa Mataifa iliyoanzishwa chini ya taasisi ya asasi ya Umoja wa Mataifa ambayo lengo lake kubwa ni kuwaleta vijana karibu na kazi za Umoja wa Mataifa. Hiyo ndo YUNA. Yes, lengo letu kubwa ni kuwaleta vijana karibu na kazi za Umoja wa Mataifa.
Okay, kwa faida ipi?
Actually faida zipo nyingi sana. Vijana wanaweza kujitolea, kujifunza kuhusu malengo mbalimbali ya dunia, kujifunza dunia, diplomasia kiujumla inasemaje kuhusu dunia ya nje, ndani na nje ya Tanzania.
Sasa najaribu kuona hiyo uhusiano wa utalii ni miongoni mwa haya ambayo mnayasema.
Yes.
Yes.
Emilia.
Ndio.
Tueleze sasa kidogo kuhusiana sasa na utaratibu wenu wa kuadhimisha hii siku.
Okay, tumeipanga kwa mwaka huu tutaadhimisha katika mji wa Tanga, ambapo tutatembelea vivutio tofauti. Siku ya kwanza tutatoka hapa Dar es Salaam kama kikundi pamoja na vijana wenzetu wengine. Tukifika Tanga, siku inayofuata tutakuwa tunaenda kutembelea vivutio vya Amboni Caves na kuna Sulphur Springs, tutaangalia pia na museums ambazo zipo kule. Alafu baada ya hapo vijana pia watashiriki katika kujuana hapa na pale na activities nyingine zitakazoendelea jioni. Na pia siku ya pili tutaenda kama activity ya kuchangamsha na kuangalia uzuri wa Tanga ulipo.
Good time yani.
Yeah, good time tunaweza tukasema hivyo. Kwa sababu tunaenda kuangalia, tunaenda Magoroto ambapo tutafanya full day activity. Kuna activities za hiking, kuna staying there, na baada ya hapo tutarudi tena, tutapumzika. Kuna activities za kujuana jioni, za hapa na pale, za kuchangamsha. Unajua hii ni platform ambayo itafanya vijana wajuane, wasaidiane, kwa sababu tunaleta vijana karibu katika kuadhimisha siku ya utalii, wajifunze utalii na kuendeleza utalii wa ndani. Pamoja na hapo sisi wenyewe
Japo umesisitiza kujuana zaidi, inaonekana ninyi mnaenda kujuana zaidi kuliko kwenda
No,
hapana.
kutalii.
actually tunasema kwamba lengo letu kubwa ni kupromote utalii wa ndani katika international domain, katika uwanja wa kimataifa, kwa sababu hii event haitoshirikisha Tanzania tu. Tuna applicants from kutoka Kenya, kutoka East Africa, kutoka almost nchi zote East Africa watakuwepo. So pamoja na sisi, yes, yani tulitoa application online, so watu mbalimbali actually ilifika Ulaya, kutoka Mexico, kutoka wapi, watu wote waweza kuapply kwa ajili ya kushiriki.
Yaani YUNA East Africa.
So tukifika Tanga, sababu Tanga pia katika utalii imeachwa nyuma sana, so tunachukua pia fursa ya kuitangaza Tanga zaidi. Lakini katika siku tarehe ya 27 tutafanya community outreach. Hatutoenda tu kwa ajili ya kujistarehe na lakini kikubwa sana kujifunza. So tutaenda katika shule ya Tanga Tech, tutaweza kuadhimisha kutokana na theme ya mwaka huu ni digital and tourism. Tunaona namna gani teknolojia Tutaleta karibu na utalii. So kupitia ile shule ya Tanga Tech ambayo ni ya teknolojia, tutaileta karibu na utalii na theme yetu ya mwaka huu, namna gani teknolojia na utalii vinaweza kuchanganya kwa pamoja tukatoa kitu. Yes, so on that day tutaenda kuadhimisha katika shule ya Tanga Tech pamoja na wanafunzi, lakini pia tutafanya blood donation kwa ajili ya jamii. Yes.
Hebu sema zaidi kuhusiana na hili swala la teknolojia na utalii.
Okay, naweza kusema kwamba utalii kiujumla Tanzania still bado hatutumii teknolojia kutangaza. What if tungekuwa tuna applications za utalii, mtu anaingia anaona vivutio vyote vipo kwenye simu, ama tunaona kwamba kuna games mtu anacheza kwenye simu, basi kuna games za msitu wetu fulani na pale. So najaribu namna gani tutatumia teknolojia kupromote utalii wetu wa Tanzania kwa uwezo wa zaidi na kukua. Yes.
Na hiyo shule ya Tanga hayo wameyafanya? Kuna vitu ambavyo wamefanya vya kiubunifu vya kiteknolojia ambavyo vinahusiana na utalii.
Huenda wasiende, huenda wajafanya, lakini sisi tutakuwa chachu ya kuwachochea wao waweze kufanya na kuwabunifu kuleta namna gani wanaweza kuvumbua vitu ambavyo vileta utalii karibu na teknolojia ili Tanzania iendelee kwenye utalii. Yes.
Emilia, baada ya kujuana vijana mnataka kuacha kumbukumbu gani katika ufahamu?
Katika ufahamu
Ni yani, katika hili swala la domestic tourism.
la utalii. Okay, baada ya kujuana, kwa sababu vijana pale watakuwa wanachangiana mawazo hapa na pale, watakuwa wanasaidia, kwa sababu pia it's a platform ambapo vijana wanaweza wakawa wanasapotiana katika activity tofauti. Kwa hiyo baada ya kutoka pale kwamba tunaadhimisha siku ya utalii duniani, tuna enhance local tourism samahani, tuna enhance local tourism. Kwa hiyo vijana pia watapata fursa ya kuendeleza ile hali ya kukandamiza utalii wa ndani. Wanaweza ka influence vijana wengine pia kwenda kutembelea vivutio tofauti. Pamoja na hapo kutakuwa kuna international participants from different countries pamoja na hapo. Kwa hiyo hao pia
Unadhani Emilia, ukiulizwa kuhusiana na swala zima la utalii wa ndani kwa Tanzania, unaweza ukasema liko katika hali gani?
kwa sasa ipo katika hali ambayo tunaelekea pazuri. Zamani ilikuwa utalii wa ndani ulikuwa upo upo tu, hapo vivutio vingine vinaachwa kama vilivyo, lakini sasa hivi tunaona kabisa nchi yetu inajaribu kuvitunza vile vivutio vizuri ili kuendeleza kuchochea, kwa sababu
Wewe binafsi ulishawahi kufanya utalii wa ndani?
ndio.
Wapi ulienda?
Nimetembelea Mikumi, nimetembelea museums na hapa na pale kwenda kuangalia wanyama, yeah.
Kitu gani kilikuvutia ambacho unaweza ukanifanya na mimi niseme kwamba nifanye utalii?
Mimi ni mpenzi sana wa nature. Kwa hiyo nilivyoenda Mikumi nilifurahi sana kuona the natural.
Kwa mtalii wa ndani lazima awe mpenzi wa nature.
Hapana, mimi hapa.
Kwa hiyo wewe, hebu nipe picha ya ambacho wewe kwako kimeweka kumbukumbu ya kudumu ambacho unaweza ukamshauri mtu mwingine ambaye hajafanya utalii wa ndani ili aweze kufanya.
Kitu ambacho naweza nikakumbuka mpaka sasa hivi, utulivu na jinsi wanyama wanavyoishi katika ile hali yao kabisa kila siku. Kwa hiyo yani leo hapa, kesho pale, lakini bado wana survive katika uzuri wa, naweza tukasema Mother Nature ambayo ana provide for them, wanavyoishi, the balance, nature balance na kila kitu. Nilifurahia sana kuona majani ya kijani vizuri, utulivu.
Wakati wa jana ya kijana naweza nikazunguka nyuma ya nyumba yangu nikayaona.
Lakini ya pale ni tofauti sana.
Ali,
Actually sisi tunaona kwamba serikali yetu, waziri wetu Hamisi Kigwangalla yupo mstari wa mbele kupromote utalii wa ndani. Kwa nini?
tumtakia afya njema, bila shaka sasa hivi anaendelea vizuri.
Yes, anaelewa vizuri. Kwa nini sisi vijana ambao tuna yeye ana nia njema, sisi kwa nini tusimsupport? So it's a big chance, nafasi kubwa sisi kuonyesha uwezo wetu na kumsupport na kuisupport Tanzania kiujumla katika kupromote utalii wa ndani. Tanzania imejaliwa vivutio vingi sana, utakapoenda kokote it's wonders. Yani hakuna, kuna sehemu it's only in Tanzania ambayo inapatikana. So Tanzania ni kitu cha kujivunia kuwa na vivutio mbalimbali vya kitalii. So nakaribisha wote wataweza kuja kutembelea ndani na nje ya nchi. Karibuni Tanzania, utakuwa amazed.
Umemtaja waziri wakati akifanya ziara huko katika vivutio hivi na hifadhi tofauti tofauti, ndio alipata ajali huko, na tunashukuru kwamba afya yake inaendelea kuimarika.
Yes. Ndio. Alhamdulillah.
Na lengo la ziara yake ilikuwa ni kuangalia changamoto ambazo zinaikumba sekta ya utalii, ikiwa ni pamoja na swala zima la ujangili, poaching.
Ndio. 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 Ndio.
Ninyi kama vijana hili mnalitizamaje?
Okay, Sisi katika Umoja wa Mataifa tuna yale magoli, kuna goals, malengo ambayo ilijiwekea. Mwaka 2015 yaliwekwa malengo endelevu ya dunia ambayo yapo 17. Moja ya lengo hilo ni maisha juu ya ardhi. Kuna wanyama mbalimbali, species mbalimbali ambao wanapotea, wanatoweka kila siku. Kwa ni lengo letu kila mmoja, mimi na wewe, kuwalinda. So kama sisi hatuna uwezo wa kuweza kuwazuia majangili, lakini hata kuelimisha jamii, kutoa taarifa kuhusu majangili, hiyo ni step kubwa kuweza kuulinda na kupambana na ujangili Tanzania.
Hatua yenu itafanya nini, Emilia, kwenye swala la ujangili?
Pamoja na kuonyesha vivutio ni kwamba tutatoa elimu kwa wananchi, kwa sababu vivutio ni vyetu na pia ni njia ya kuongeza kipato cha nchi. Kwa hiyo tukiendeleza ule moyo wa kusimamia vivutio vyetu, tutazuia tatizo la ujangili na watu kujali ile zawadi tuliyopewa na nature.
Okay. Mbinu gani ambayo tunatumia ili kuleta hiyo tofauti? Maana jamii inaishi katika maeneo yale ya jirani na vivutio, si ndio?
Ndio.
Na ujangili unafanyika pale pale. Na mara nyingi wafanya ujangili sio wenyeji wa eneo lile. Tunafanyaje?
So wale eneo lile wanaofanya ujangili, lakini in one way or another wanawafahamu kwamba ni wao. So sio wao ku step up kupambana nao, lakini hata kutoa ushirikiano kwa vyombo husika itaweza kusaidia kupambana na ujangili. Yes.
Na nashukuru sana. Ratiba nyingine ambayo itahusisha ziara yenu itakuwaje? Tuendelee kuifahamu kidogo.
Pamoja na activities za hapa na pale, amesema mwenzangu kwamba tutaenda kuangalia, tutaenda katika shule ya Tanga Tech kuendeleza kutoa elimu ya tourism na malengo endelevu ya dunia. Yes, pamoja na hapo pia vijana wenyewe watakaa na kushauriana hapa na pale jinsi ya promote tourism hapa na ndani.
Ali?
Yes, kama nilivyosema tutaondoka hapa Dar tarehe 24 kuelekea Tanga. Tutakuwepo Tanga kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 28. Tutatembea sehemu mbalimbali kuanzia Amboni.
Hivi 24 unazungumzia kesho kutwa, sio?
Yes, on Monday tutaweza kuondoka siku ya Jumanne ili tarehe 27 siku yenyewe ya duniani tuadhimishe wote kiujumla na asasi mbalimbali na jamii mbalimbali za duniani kwa pamoja, ili tarehe 28 tuweze kurejea Dar es Salaam. Yes.
Okay, ni ziara ya vijana kwenda kwa na Emilia amesema good time. Kwa hiyo baada ya maadhimisho hayo tunategemea nini matarajio sasa tunayobaki nayo?
Kujifunza. Tuna expect positive changes, mabadiliko chanya katika jamii. Kwanza kuona utalii katika dira nyingine kabisa, sio kwamba wazungu tu ndio wanakuja kutalii, lakini watu wote kuanzia sisi watu wa ndani. Hicho cha kwanza, vijana, yes, kama vijana wanaweza kwenda na kutembelea. Lakini cha pili ni kuongeza elimu kwenye utalii, lakini pia tumesema hii tunahusisha katika vijana wa chuo mostly wanatoka katika vyuo mbalimbali Tanzania, tuna Zanzibar pia vijana wanakuja, so pia kuendeleza ushirikiano na kupromote utalii both Tanzania na Zanzibar kwa ujumla.
Kwa kitaifa manake tuko Tanga, si ndio?
Ndio.
Yes, kwa siku hii ya Umoja Mataifa, kwa kitaifa tupo Tanga.
Tuko Tanga.
Yes.
Swali la mwisho kabla sijakupa nafasi ya kujua tunapataje taarifa zaidi na ushiriki ukoje kwa vijana. Unadhani ukipewa nafasi ya kujibu swali hili kwamba kwa nini utalii wa ndani watu wenyewe hauchangamki
Hauchangamki. Kutokana na kasumba na nadharia kwamba utalii ni kitu cha nje, yani ni watu kutoka nje waje na kutembelea, lakini sio dhana kutalii kutoka sehemu kwenda sehemu fulani, umeona?
au dhana yenyewe kutalii manake sikutoka mahali kwenda sehemu, sasa unatokaje ndani kwenda ndani?
Hapana, kuna utalii wa ndani. Mimi sijafika Arusha, sijafika wapi, nikienda nimetalii, kwa hiyo inabidi niende. Ndio maana tunafanya kitu hichi, watu wabadilike, ile nadharia ipotee kabisa, vijana wabadilike.
Okay.
After hivyo, baada hapo tutatoka katika kutumia hizo njia, tutaandika ripoti, tutaiwasilisha katika sehemu husika, uone namna gani tunaweza kusaidia hili tatizo. Yes.
Ushiriki ni nani ana haki ya kushiriki kwenye ziara yenu, Emilia?
Kijana yoyote mwenye hamu ya kutembelea vivutio vya Tanga anakaribishwa kushiriki na sisi, lakini kwa sababu ni vijana, kwa kijana yoyote
Lazima awe kijana kimsingi, sio?
Kijana sisi ni kuanzia umri wa miaka 18 mpaka 35. Yes, kwa hiyo anakaribisha kabisa.
Taangalia kama nami nahusika.
Kijana kabisa, karibu kabisa.
Karibu sana. Kabisa, yani unaonekana damu changa kabisa.
Yes.
Ndio.
Kwa hiyo kwa atakayetaka kushiriki afanyeje?
Yes, tulitoa application online. Umeona watu tuwezi kuachia application online, watu waliweza kuapply, sababu sio tu kwenda kustarehe, lakini pia ni kujifunza. Kuna form tulizitoa, watu walijaza. Kwa hiyo baada ya kujaza tukaweza kuwa screen watu gani ambao watatufaa zaidi, the best for us.
Mnatumia kigezo gani kufanya screening?
Maswali, kuna maswali pia tunauliza, nini maana utalii, nini maana ya nini. So kutokana na kile uwezo wao wa kujibu, that's kwa tunawachuja watu na kuweza kuwapokea. Yes.
Anatakiwa kuja na nini?
As usual, utalii ni casual. Baada ya mtu kuwa applied, kukubaliwa,
Ana gharama yote anatakiwa kuchangia?
actually tushaweza kurecover hilo, so right now ni implementation tu ya kwenda kutembelea.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo huyu mtu ajiandae, sawa, atakuwa na mavazi yake ya kitalii na nini na vitu kama hivyo, lakini ajiandae na nini zaidi?
Ndio. Kujifunza kuhusu utalii wa ndani. Yes.
Kwa gharama zote mmekava, maanake atasafirishwa na timu ya YUNA na atakula huko, atalala na atarejea.
Yes. Yes.
Yeah.
Okay. Lakini sasa hivi usajili umefunga au bado haushafunga?
Ushafunga.
Kwa sasa hivi tunazungumzia tukio jingine, sio la utalii, sio la usajili.
Implementation, yes. Sasa hivi ni implementation.
Ni utekelezaji. Wangapi ambao tayari wamejitokeza?
More than 100 people.
100. Kwa tutakuwa na kundi la watu 100.
Yes.
Hao ni kutoka maeneo tofauti tofauti au?
Yes, kutoka Zanzibar, kutoka East African country, kutoka Tanzania bara. Most Tanzania bara ni vyuoni na mashuleni kidogo.
Aha. Vijana.
Yes, na wengine ambao wameshamaliza out of learning institution, washamaliza pia nao wanaweza kushiriki nasi.
Emilia, unapeleka ujumbe gani tunapomalizia kwa vijana wenzako?
Napenda naweza nikapendekeza tu kwamba vijana pia wajitokeze, wapende vivutio vya ndani, sio kusubiria mpaka sijui naenda New York, sijui naenda Malaysia kwenda kutembelea kuangalia vile, wakati hapa ndani pia kuna vivutio vyenyewe ambavyo hawajaviona na wangefurahi sana. As we say, it's a breathtaking view. Tanzania imejaliwa vivutio vingi na vizuri, waweze kuvitembelea pia.
Ale?
Yes. Nachotaka kusema ni kwamba World Tourism Day 2018, karibuni Tanga.
Asante. Haya. Emilia Kitambara na Ali Mwamzola kutoka YUNA tumekuwa nao hapa. Jaribu kutupa picha halisi ya maandalizi ya maadhimisho ya Siku ya Utalii Duniani ambayo kwa Tanzania Tanga itakuwa mwenyeji. Vijana zaidi ya 100 kutoka kona mbalimbali za nchini na nje ya nchi watakusanyika pale kubadilishana uzoefu na kuhamasisha swala zima la utalii wa ndani. Kushukuru sana mtazamaji na washukuru pia kwa kushiriki nasi hapa leo katika Morning Trumpet. Asante.
Asante sana.